Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya tarehe 21 mwezi Julai 2023, msanii Rayvanny aliachia wimbo wake mpya uitwao Yaya ambao amemshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux, na wimbo huo hadi sasa YouTube inatuambia una siku moja huku ukiwa na views 449,000. Na wimbo huu unafanya vizuri kwenye digital platform zingine mpaka sasa YouTube wimbo huu unasimama kwenye trending, hupo nafasi ya 6. Wimbo wa Rayvanny na Diamond Platnumz pamoja na Juma Jux huko namba 6, huku ukifuatiwa na wimbo wa Harmonize video alofanya na Spice ambayo ina siku mbili na ina views 511,000. Ni kawaida kwa wasanii wanaomshirikisha Diamond Platnumz kushare record baadhi za nyimbo zao ambazo zina make worldwide, yani wanashare zile trending. Mtu katoa wimbo alafu anakuwa na show mashabiki wimbo na trend namna gani worldwide katika nchi mbalimbali za Afrika hata nje ya Afrika pia. Na Jux tumeona mara kadhaa akifanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akishare na mashabiki the way wimbo wake unavyo trend. And this time Rayvanny pia ameanza kushare na mashabiki waone the way wimbo wake unavyoenda viral katika mataifa mbalimbali. Kupitia Instagram page ya Rayvanny ameshare akiwa ameorodhesha baadhi ya nchi ambazo wimbo wake una trend na una trend namba ngapi, na hii ni kwenye platform ya Audiomack. Lakini pia sisi baada ya kuona Rayvanny alivyoweka kupitia ukurasa wake, imebidi na sisi tuweze kufanya research tuangalie, je, ni kweli kwamba Rayvanny ana trend katika hizi namba ambazo amesema katika hizi nchi, kwa sababu majuzi tu tumeona the way wasanii walivyokuwa wanabishana kwenye mtandao kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Of course Alikiba lebo yake ilikuwa inakataa kwamba Diamond Platnumz wanavyosema yeye na Jux kwamba wana trend, Shazam wana trend namba 9 worldwide, wao walisema ni uongo. Kwa hiyo ikabidi tuende kuangalia research, na kwa kweli tulivyopitia kwenye Shazam nadhani tuliona utofauti kwa kweli, hatukuona wakiwa hiyo namba 9, so I don't know ni kipi kilichotokea, lakini huko screenshot za Jux na Diamond Platnumz of course zilikuwa zinaonyesha kwamba wana trend namba 9. Kwa hiyo imekuwa vigumu sana unapoona tu msanii kaweka kupitia ukurasa wake na unawaletea watu habari hiyo moja kwa moja. Sometimes ni vyema zaidi kufanya research kuangalia, je, alichokiandika ndugu msanii ndivyo kilivyo? Na hivyo ndivyo tulivyofanya sisi. Baada ya Rayvanny kuandika kupitia ukurasa wake, imetubidi na sisi tuweze kufanya research ili tuweze kuleta habari ambazo zina ukweli mtupu. Ni kuombe kabla ya kuendelea, ni vyema zaidi ukisubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Endapo utafanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupokea video zetu zote. Hivi ndivyo wimbo wa Rayvanny unavyofanya vizuri worldwide kupitia platform ya Audiomack. Nadhani wengine hawatumii Audiomack kusikiliza nyimbo, lakini wale ambao mnatumia Audiomack katika countries mbalimbali duniani, mtapita pia kwenye, kama ukisikia nchi yako imetajwa hapa, basi utapita pia kwenye hiyo application huko, kwenye hiyo platform ya Audiomack, utaangalia if kweli Rayvanny ana trend katika hii namba tuliokuambia au amepanda au kashuka, alafu utatuwekea hapo kwenye sehemu ya comment the way wewe ulivyoona huko. Tanzania kwenye Audiomack, Rayvanny na wimbo wake wa Yaya ambao yuko na Diamond Platnumz na Jux ana trend namba 1 Audiomack. Nimesema watu tuna tabia za kuchanganya mambo. Nimesema Audiomack utaje kushangaa wengine wanaanza kucomment kwamba mbona YouTube hayuko namba 1, mnadanganya. Hatujasema YouTube, tunasema Audiomack. Kwenye platform ya Audiomack Tanzania ana trend namba 1 Rayvanny. Platform ya Audiomack kule Zambia, Rayvanny yuko namba 1 na wimbo wake wa Yaya. Burundi pia kwenye Audiomack Rayvanny yuko namba 1. Mozambiki Rayvanny yuko namba 1 kwenye Audiomack. Kenya Rayvanny ana trend namba 1 kwenye Audiomack. Somalia Rayvanny na wimbo wake wa Yaya yuko namba 3 on trending Audiomack. Oman Rayvanny yuko namba 3 on trending. Comoros ana trend namba 4 kwenye Audiomack Rayvanny, na DRC Congo Rayvanny na trend namba 4 kwenye Audiomack. Germany, Ujerumani hiyo Rayvanny Ana trend namba 4 kwenye Audiomack na wimbo wake wa Yaya. Lakini France Rayvanny yuko namba 7 kwenye Audiomack, na Ethiopia Rayvanny ana trend namba 7. Namibia Rayvanny ana trend namba 7. Netherland Rayvanny, Netherland nadhani wengine wanaita hivyo. Rayvanny ana trend namba 8 kwenye Audiomack. Sudan Rayvanny ana trend namba 8. Malawi ana trend namba 8. South Africa ana trend namba 9. China Rayvanny ana trend namba 9. Chui ana trend hadi China. Big up sana Rayvanny Boy. Madagascar Rayvanny ana trend namba 10. Italy ana trend namba 20. Niger ana trend namba 20. Kuwait ana trend namba 21. South Africa ana trend namba 22. Dubai kwenye Falme za Kiarabu Rayvanny ana trend namba 22. Turkey ana trend namba 22. Uganda Rayvanny ana trend namba 23. Australia ana trend namba 23. Denmark ana trend namba 23. Brazil ana trend namba 26. Canada ana trend namba 26. UK ana trend namba 30. USA ana trend namba 67. Hilo ndio bango la Rayvanny ambalo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitujuza the way wimbo wake wa Yaya unavyofanya vizuri worldwide. Kwa takriban nchi 32 wimbo wa Rayvanny una trend huko na una trend kwenye nafasi za majuu. Unajua hata USA kuwa namba 67 on trending huko Audiomack sio kitu kidogo sana. Unajua USA huko ndo kuna wale wanamuziki ambao wameushikilia ulimwengu, lakini pia wanasikiliza nyimbo nyingi za Kiingereza. Mataifa kama Nigeria, Africa, South Africa wanazifuatilia sana. Lakini kwa Tanzania Rayvanny kuingia kwenye hizi namba ni kitu cha kupewa big up sana, bila kusahau kwamba kuanzia Tanzania, Zambia, Burundi, Mozambiki, Kenya, kwa takriban nchi 5 za Afrika ana trend namba 1, huku Somali, Oman akiwa namba 3, Comoros, DRC, Germany akiwa na trend namba 4, lakini pia France, Ethiopia, Namibia akiwa na trend namba 7, Sudan, Malawi, kuna nchi kama Sudan, Malawi huko ana trend namba 8, lakini South Sudan, China, Madagascar, South Sudan na China ana trend namba 9, na ukiangalia hapa Madagascar ana trend namba 10, Italy namba 20, Italy na Niger, Kuwait namba 21, South Africa namba 22, Dubai yuko namba 22, Uturuki pia yuko namba 22, Uganda, Australia, Denmark, Uganda, Australia na Denmark yuko namba 23, Brazil, Canada 26, UK 30, USA 67. Sio kinyonge sana Rayvanny, anaipeperusha bendera vyema na wimbo wake unazidi kwenda majuu. Nadhani ni vizuri sana wasanii kuwa wanashare hivi vitu vya namna hii, kwa sababu inasababisha wanamuziki wao kujua muziki wao unafika wapi, muziki una trend kiasi gani. Kwa hiyo tunasubiri tuendelee kuona itakuwaje, itakuwaje endapo mambo yataendelea kuwa namna hii. Lakini kwa Tanzania bado ni kivumbi sana kwenye upande wa YouTube. Huku anachorana kweli kweli. Bado namba 1 inashikiliwa na JUX akiwa na siku 9, namba 2 inashikiliwa na Alikiba akiwa na siku 8, namba 3 inashikiliwa na Diamond Platnumz akiwa na siku 11 huko. Namba 4 ni masuala ya sport. Siku ya jana mechi ya Yanga na wale wa South. Namba 5 ndo inashikiliwa na Rayvanny na Diamond Platnumz pamoja na Juma JUX. Namba 6 inashikiliwa na Harmonize, namba 7 ikiwa imeshikiliwa na Christian Bella, namba 9 ikiwa imeshikiliwa na Billnass na wimbo wake wa Maokoto. Hapa pia chini yake ni Freestyle Session 6 ya Young Killer Kwa hiyo hizo ndo takwimu za trending kwa YouTube Tanzania. Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,